Umoja wetu, silaha yetu, pamoja kwa umoja,
Nguvu yetu, bila ubaguzi,
bila ukabila.
Tuungane tuijenge nchi yetu.
Naam, inakuwaje mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoniona nikiwa hapa. Hapa ni katika jiji la Uvira, katika maeneo ya Kermesse katika Uvira. Kama unavyoona tupo hapa ni kwenye ukumbi wa Kermesse katika jiji la Uvira, ambapo siku ya leo tariki 31 mwezi Agosti mwaka 2023 kumeandaliwa maonyesho makubwa kabisa ambayo imefanyika na Centre Culturel Tukutane Art, ambayo katika mpango wake ule wa kuweza kusapoti vijana na sanaa katika jiji la Uvira. Ndipo siku ya leo wameamua kufanya maonyesho makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea katika jiji la Uvira. Utakwenda kushuhudia kila tukio, utakwenda kuona dance, utakwenda kuona nyimbo, watu wakiimba live kabisa. Kama hujawahi kuona watu wakiimba live katika jiji la Uvira, utakwenda kuona kupitia AC Company TV. Karibu uweze kusogea na kuona kila kinachoendelea hapa. Mimi ni Faraja Masara Jale Prince.
Hapa tuna waartiste wamoja ndio wa mara kwanza watapanda podium. Nous aurons des artistes que nous appelons des artistes en herbe, des artistes en herbe, des génies en herbe qui monteront sur la scène pour la première fois. Équipe ya OSP ifike hapa mbele. Tanza na coordinateur Papa Patient. Mnamjua ni musicien, wanamuita kujina Point Carré. P Carré. Yeye peke atajipresente hapa. Tutamwona Papa Linjanja naye atafika hapa, ataacha kwanza protocole. Tanisamee ni présenter au moins, hein, à tour de rôle. Dada Françoise ni magasinière. Yeye ni promesse. Promesse ma anawapromettre vitu ya mzuri sana leo. Est-ce qu'on unaweza renouveler promesse yako?
Amjambo. Eske tuko pamoja? Nilitafuta kulomba batu yote benye biko mbali bajifaire violence pour que basikie butamu ya hii spectacle, basogee, bakuwe face à face na baartiste, parce que artiste anapendaka akomunie na public. Ukikuwa uko public mwenye uko caché, artiste hata communier na wewe, hautasikia butamu yote ya spectacle kama uko mbali, hauko face à face na acteur. Alors, jambo tena, naitwa kwa jina la Alesire Mulumeoderwa Patient, lakini kwa jina ya sanaa wananiita P Carré, Prof Patient. Ndafungisha pamburubu paske iko ananiita Point Carré na wengine aseme mimi ndio Pain Carré, mimi siko Pain Carré. Pain Carré ilikuwa ya zamani, ilikuwa pain coupé, pain carré. Mimi niko P Carré, Prof Patient. Alors, muda unaenda, muda unaenda. Kwanza tunashukuru waalikwa wote ambao wamekwisha kufika kwa kufata spectacle yetu. Sisi tunaitwa OSP, Œuvre Socio-Professionnelle. Tunafanya kazi ya encadrement na promotion sociale ya ba jeune. Na katika miradi yetu tuko na programme ya culture ndio inatukutanisha hapa leo, na tuko na programme ya droits humains yenye inatusaidia kutetea haki za binadamu, hasa zaidi haki za vijana. Mwa hii programme yetu culturelle tunatumika na Coopération Suisse DDC kupitia partenaire wake Uwezo Africa Initiative ambao wanatuapuye pour que tuweze fanya kazi na mradi yetu ndani tunaita Pravos. Mradi Pravos tunasema projet de renaissance des arts de la voix et des spectacles vivants pour la paix, la cohésion sociale et la bonne gouvernance dans la ville d'Uvira. Ni projet ambayo inasaidia kwetu Uvira théâtre ilikuwa ishakufa. Kwetu Uvira msanii hayaweza bado kuishi kupitia sanaa yake. Hawa vijana mtaona hapa wanafanya kazi kubwa sana, wanaita œuvre de l'esprit. Muda fulani hawalali usingisi ili waweze kutunga vitu mbalimbali, na wakati wanatunga ma œuvre d'esprit Wanalala wako wanaandika matexte ya mapoème, matexte ya mathéâtre. Wakati wanafika mbele ya public, mweye public hamuko mnakuwa tayari kugusa kumfuko, kutoa kuuza billet muingie mu spectacle. Munazoea kula chakula moya wanaita karaoke. Kama hakuna karaoke, munaikala kumanganda muko munakunywa. Lakini nitafuta kuambia neno moja, na hii neno muibakiane mukichwa kila siku. Sawa gisi kukula chakula moya inaleta kwashiorkor, kufata discipline artistique moya kila siku itakuletea pia kwashiorkor psychologique. Donc il faut kudiversifier art. Kama unafata karaoke leo, kesho uende ku spectacle ya théâtre, kesho uende ku spectacle ya danse, kesho yake uende fata filme mu salle ya cinéma. Una diversifier uko sa mwenye uko unakula bitika, orange, kalanga na kadhalika. Kuchanga chakula inakupatia afya nzuri. Ya pili, tunaendelea kusema kama tuko tunaanza kulamusha art, tuna encadrer ba artiste, tuna produire ba artiste, tuna former ba artiste. Tuko na mapiano pale ku centre, ma guitare, drum. Mwenye anapenda kufanya formation anafika ku centre, tutamuformer. Alors, spectacle ya leo ni spectacle tunapenda muifate kwanza, batabaprésenter ayo en bref, mais mufate kwanza spectacle na musitoke bila kupana maoni. Kuko makaratasi batabagabulia, mwandike kubale banajua andika, mutupatie remarque pour que tuaméliore na Uvira tuanze pata spectacle zenye tuna mérite. Sitakawia sana, muda una nawashukuru tena na ninawatakia magharibi njema en compagnie de vos artistes, mais également waalikwa wetu wainvite, sibakie muko munakunja mikono, pana 1000 francs bakupatie hata jus, pana 1000 bakupatie chupa, wende unafata spectacle na huko unakunywa kidogo, njo busilimu hili. Merci beaucoup.
Nanipenda na ndugu zangu, kitu kinachoniumiza sana ni kusikia tunatengana kati watoto wa baba moja, ni kitu kinaniumiza sana. Asa kwa nini tutengane kati sote tuna mwili moja? Asa.
Bila jua. Majani yalikuwa yakivutia na kujaa na maua. Miti, samaki, wanyama wote waliumbwa. Nchi imejaa amani na furaha.
Maman me dit sois poli, maman me dit cœur en garçon, maman me dit sors du lit, maman me dit change de ton. Et quand maman me dit oui, je dis non pour faire comme si. Et quand maman me dit non, je dis oui et je mange les sous. Maman me dit toutes ces choses que je dois faire au bar. Je voudrais tant que tu sois fier de moi. Maman me dit fais ça, fais ci. Maman me dit, que me dit maman? Maman me dit, fais ça, fais ci. Maman me dit.
Sasa théâtre inataka ingia.
Nini? Dada. Dada. Dada nini dada? Eh?
Yo, mama, inaluma sana. Yo, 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 yo. Mama.
Dada nini naluma dada? Mimi nakuona kunalia ni nini na damu kuna kutoka? Eh? Dada. Ni nini?
Wewe ni damu vile kwa niuliza ni nini maana ni damu.
Naona damu mama, naona damu. Eh, naona.
Yo, yo, yo.
Ulilumia?
Ningelumilia huku sasa.
Yes.
Parcelle niangalie jinsi inaendelea. Oui. Hello? Ah, pardon kidogo nakuita, pardon vraiment. Nani huyo anijengea hivi? Hivi huyo engineer kweli ndio sana anaweza nijengea parcelle yangu? Nilimwambia asogee mpaka huku mwisho. Alikuwa sio ndio na ulongo. Sio ndio na ulongo amekuwa nijengea parcelle hivi. Nilimwambia sinijengee parcelle hivi. Eh? Na atanifanya nini kwanza yeye? Ule engineer kasha kula rushwa, mimi hata niweza. Nasema mimi ndio mwenye bulongo, baki huku kote ndaingia. Hakuna kwa tanibeba. Kwanza hapo engineer alienda wapi? Huyo engineer alienda wapi? Ilifaa kuya hapa niambie jua nini akuzogea huko. Atanifanya nini? Serikali yote ni yetu. Eh? Atanibeba wapi? Mabiro yote hapa ni yetu. Sio ndio wenye bulongo. Jua nini anifanzie hivi? Ananizoea kabisa. Huyo engineer atunge aone. Akuya hapa niambie kama alipata rushwa. Hawezi kufanyia vitu vya hivi mimi. Eh? Hata kunizoea mpaka wapi?
Beneve.
Mpaka wapi? Ifo engineer kwanza kuya hapa aniambie alianzaanza. Nilimwambia zukia mpaka huku mwisho. Wewe engineer. Wewe ndio msoma mabulongo. Ndio si niwaambia mjenge kazi yangu hivi. Si niwaambia msonge huku mpaka huku mwisho. Angalia kama mnaitengenezea. Eh? Niko nakuuliza na wale wenzako engineer alienda wapi? Alienda wapi?
Mashi mama. Mashi mama mashi. Unaweza ingia hivi kabisa, unakamata tu kipakisere ya mwenzako, unaweza anzia kuyenga hapa mpaka na kule.
Nini? Nini nauliza nini?
Maraba munoneza riwi. Kupakisere yangu unaingia unaanzia hapa mpaka na kule.
Unaanzia wewe mpaka na kule. Na kukote ndafika. Nakwambia vile utanifanya nini? Utanifanya nini? Nauliza utanifanya nini? Nini utanifanya?
Maraba ni kujivuna nini?
Najivuna. Najivuna kila kitu, bulongo ni yetu. Mabiro kila biro tu wananio watanibeba wapi? Kani makuta na kushinda? Maki connaissance. Eh? Connaissance niko nayo. Nakwambia nitaingia mpaka huko.
Ona, angalia mama.
Hakuna kwa utanibeba.
Kwa jina la Bwana na Yesu Mtakatifu, hauwezi niambia makonesansi yako niletee kupakisere yangu. Nasikia? Kama wewe uko mtu wa kunoro, mimi niko kusite.
Niko kunoro, niko kunoro. Na watu kunoro, wewe asidi utanibeba. Wewe asidi utanibeba wapi? Wewe asidi utanibeba. Nasema hivi, tatenga mpaka huko. Hakuna kwa utanibeba. Nasema tena.
Na mimi niko na mwanamke sasa vile wewe. Sasa tuheshimiane.
Na mimi niko na mwanaume sasa vile wewe nasema.
Nakwambia hivi pakisere yangu itarudisha.
Hapana kuniona tu. Hapana kuniona tu niko mwanamke tu. Na mimi niko mwanamke wewe.
Unajiona kapabre?
Ndio.
Unaona unamaliza?
Namaliza mtakocha tawala mjini yetu aye.
Sikia na mimi nikwambie, kama ni rebellion tutailamusa.
Tutalamusha. Nakwambia tutalamusha. Hey!
Tutalamusa rebellion.
Nasema tutalamusha.
Itaamuka.
Italamuka tu. Tu italamuka.
Sawa?
Sawa na. Nasema hivi, engineer akuye endelee mpaka huko.
Kama uko mwanamke mama, kama wewe unajua vya huko na mimi najua vya huko.
Kama una yabi ya huku na mimi na yabi ya huku. Tutaoneshana.
Sawa?
Na nakwa tena wewe atasona mimi.
Sawa.
Naenda nikirudia utaona. Mbowe. Chance wewe.
Maraba museka ona mwizi anapiga mwenye shamba. Mwizi anapiga mwenye shamba. Kama mimi niko mtu akusite sina tu kuuza kunoro. Pakisere yangu mimi niruza kwa franga yangu. Kisa wewe unakuya tu unabeba pakisere mwenzako unaweza nzia hapa mpaka Nakuru naiba. Ndogo ndogo gani maraba buzirani gani hii? Kama ni marebelio tutabionesa. Zamani baliniuyeka mimi nilikara kimya.
Sifu.
Mambuzi yangu balilunguza. Masamba yangu siseme. Kupakisere yangu. Alikule hii kuanzia hapa mpaka na huko. Alibeba kikabambi kweli kweli. Itarudia. Oh my. Yo. Tena mwanamke anisamba hivi iko na matusi ya karite.
Hivi
Parcelle yangu itarudia. Kama ni makonesance na mimi nitakuonyesha connaissance. Tutaonesana. Unaona pale kwenye pakisele ye.
mimi na yeye ona parcelle yetu tu ile moja.
Si tuliuziaga tuko pembeni na ule voisin ule nani wa kunoro.
Ndiyo.
Tunapana mpaka. Unashikia.
Niko nakusikia.
Mie nafika pale benebe nakutana manake alianza kujenga msingi inaweza ndia wapa mpaka na kule mpaka pakisele ye.
Ah, mimi siyakuelewa. Anajenga ngambo yake au ae tu.
Haiko ngambo yake.
Ah.
Anaingia mpaka parsela yetu.
Eh, na ukaitika tu hivi hivi tu.
Alinitukana matusi ya kila modeli.
Hapana, tena kulibeba.
Ema, ungeona gisi pa nikuya. Nasema Mungu ni kama nimpige kofi, nasema ni Roho Mtakatifu.
Hivyo hivyo ndio alikukuia wewe.
Iko ananitukana matusi yote.
Ata
Ananiambia iko na makonesansi, aseme yeye banani yote banamuyua. Banyumba kumi wote ni baki. Bale banani wote ni baki. Ningefanya modele gani?
anajifundisha tu connaissance vraiment.
Batu ya kuno banataka tuzoee.
Hapana, mimi siwezi itika. Omwe tutembee maziwa wazi, mimi siwezi itika. Parcelle yangu iende tu hivi. Siwezi itaitika. Siitiki mimi si. Hey!
Na mimi nilikatara, eh?
Hapana.
Na mimi nilikatara.
Hapana. Hivi na mnaweza itika tu parcelle ile baende tu hivi hivi. Mnaweza itika tu bakule parcelle tu hivi ndio connaissance. Mimi siwezi hata itika. Omwe ya umma kinalala tu chini hapa.
Mtu akunoro ule.
Mimi siwezi itika.
Mtu akunoro. Mtu akunoro. Hapa wewe. Wewe useme. Wewe ndoko na sauti za mzuri useme wewe.
Baba, tulikuwa tunasema tulikuwa na problemu ya parcelle. Kuko baba mmoja wa kuno alitukula kipande cha parcelle, ndio maana tulikia hapa.
Achia pale. Bado hakuna kipande cha parcelle.
Ndiyo baba.
Nitamaliza.
Baba unaumalize baba yangu sai, baba yangu alale akupwe.
Unasema
Ni mtu wa kunoro baba alikula parcela yangu.
Sawa.
Napenda akupwe.
Sawa sawa. Juu ya parcelle ama juu ya kitu fulani uangamize mwenzako. Vya dunia ni vya kubakia. Hivi vya dunia yote ni vya kubakia. Tutafute amani na usalama juu ya mingini yetu, juu ya makabila yetu na watoto yetu. Mimi siko tayari kuwa mtu juu ya vitu vya urithi, hapana. Siko mganga wa vile. Mama, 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 mama. Mabia ya kanga, ya mapera.
Depuis mwaka jana ku Uvira Fiesta Kermesse de Découverte aliwezaka kuya kutuona akatupropose Jeudi Talent, na mwaka jana tuliweza kuexploiter Jeudi Talent na ikakuwa evenema moya mkubwa sana, na ndio maana hii mwaka tulirudilia tena Jeudi Talent na mukashuhudia kama Jeudi Talent ilikuwa mzuri. Ndio maana tuliona leo Jeudi tumupatie brevet, naye ni professeur Patient P Carré. Karibu le promoteur ya Jeudi.
Connaissance, je reçois ce brevet avec joie, même si il a interrompre pièce. Je demande pardon pour l'organisateur parce qu'on ne devait pas interrompre une pièce en cours juste pour me faire honneur. Cet honneur, je le reçois par respect. Il y a babiana mbili benye biko pembeni yangu. En tant que Uvira Fiesta, en tant que partenaire, vous avez accepté de nous accueillir dans ce cadre. Nous disons merci. Et Josaphat Magondo, c'est lui qui a commencé à me lancer ça nilianza art Uvira. Il m'a cherché des marchés, c'est un ami qui m'a aidé. Prince aussi m'a souvent accompagné, même si kila siku tukikutana naye hakose kunitroubler. Na leo tena ananitroubler juste pour me remettre un brevet. J'accepte volontiers. Non, sincèrement, je demande qu'on finisse d'abord la pièce. Je demande qu'on finisse d'abord la pièce et que le reste va continuer après. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, Prof Patient, mais aussi ça n'a pas été comme ça. Mais juste c'est notre... Donc nous avons des séquences d'activités. Il ne faut pas comprendre qu'on a interrompu, mais il fallait d'abord qu'on vous honore et puis on continue. Ce n'est pas aujourd'hui. Donc nous, c'est notre stratégie.
Wetu.
Kwa majina naitwa Alesire Mulumeoderwa Patient, kwa jina la kisanii wananiita PKR Prof Patient.
Kwa hiyo wewe ni msanii.
Mimi ni msanii pia, mimi ni director wa Centre Culturel Tukutane Art na coordinateur wa OSP ASBL.
Lakini mbona ni kama umeshakuwa mzee na unasema kwamba wewe ni msanii?
Mimi ni msanii. Mimi ni msanii. Bado mimi sijazeeka bwana, usinizeekeshe. Mimi kijana kabisa, kijana mbichi sana.
Hebu tueleze kidogo kuhusu OSP ni nini?
OSP ni Œuvre Socio-Professionnelle, ni shirika la kiraia ambalo linatumika kwa kuwasaidia vijana kwa kuweza kuwapa mafunzo, kuwasindikiza katika malengo ya mbalimbali ya maisha.
Na OSP imeanza tangia wakati gani?
OSP ni kundi ambalo limeanza zamani sana tokea mwaka wa 2001. Tumetumika katika kitengo cha kusaidia watoto, protection de l'enfant. Tumetumika pia katika sanaa, hata katika michezo ya utamaduni na michezo ya kuigiza, mpira na kadhalika.
Na kwa sasa ni changamoto gani ambazo mliwahi kukutana nazo katika kuanzisha hichi kitu hadi kufikia hapa?
Changamoto ni nyingi sana, sababu unaona hapa nyumbani kwetu sanaa haijapata thamani yake kamilifu, na tunajikaza kutafuta sanaa ipate nafasi yake kamilifu, msanii aheshimiwe, apewe nafasi yake ili aweze kusikika, lakini zaidi zaidi msanii aishi kwa matunda ya kazi yake ya sanaa, yaani ajipeleke mwenyewe kipato kimsaidie kubeba maisha yake kuliko kufanya kuombaomba, kuzaraulika kama vile mtu ambaye amekosa kazi ya kufanya. Sababu sanaa ni kazi ambayo inatoka katika utungaji, katika uundaji wa mambo mbalimbali. Na hapa kwetu wasanii wengi walionekana kama watu ambao wamekosa la kufanya, ijapokuwa ni watu wa heshima sana na walazima sana katika jamii. Sanaa ndiyo msingi wa maendeleo ya jamii.
Naam, siku ya leo ya tariki 31 mwezi Agosti katika mwaka wa 2023 katika jiji la Uvira, hapa ni katika kermesi ambapo mliweza kufanya maonesho makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika jiji la Uvira na katika tarafa pia la Uvira, hata mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na imekuwaje mkafanya hii siku ya nne na wakati ni katikati ya wiki? Kwa nini msingeifanya mwisho wa wiki?
Asante sana. Tumefanya katikati ya wiki sababu ni siku ya kazi. Mwisho wa wiki ni weekend, watu wengi hawako kwenye makazi. Tulihitaji tuifanye siku za kazi ili wafanyakazi waje wakitumwa na kazi zao, ili sisi peke yetu staff ya kwetu iwe iko katika mida za kazi tutumike. Lakini siku zinazokuja tutakuwa pia na spectacle za weekend ambazo zitafanyika. Lakini kwa leo hii ni spectacle iko katika mradi Pravos, na ilihitajika ifanyike siku ya kazi ili tualike watu kama wafanyakazi. Watu ambao wamekuja hapa hawakuja kama watu wa mjini, wamekuja kama wawakilishi wa makazi mbalimbali. Ilibidi wapewe ruhusa na kazi zao, muda wa kazi waje kuwakilisha kazi zao hapa kwenye spectacle. Ndio maana tumeifanya siku ya leo, lakini tutakuwa na spectacle zingine zitafanyika.
Na lakini tuweze kupata muda wa kuweza kuongea na wale madancers ambao waliweza kuperform kwenye stage siku ya leo ambayo ni jioni, na kama unavyoona nipo na mjeda mmoja hapa, mbaba Simba ambaye namuita Simba, ni kidume ambacho kinaweza sana. Ndugu, vipi?
Poa mzee wa kazi.
Naona kama mzee mmoja hivi,
Wapi kijana bado baba.
miaka mingapi vile?
Mimi na miaka wanke mkiswahili ya kwetu tunasemaga 28.
Mbona kama kijana mzee sana hivi wa miaka 70 hivi?
Amna kijana bado kaka. Ila kwa majina naitwa Dieudonné Justin Bonfils na jina ya kisanaa bananiita J Mukali Muchina.
Vipi, kwa majina ni nani tena vile? Wow, J Mukali Muchina. Kwa hiyo wewe ni hiho.
Ni hiyo ya kabisa hiyo.
Na siku ya leo mmeweza kuperform kwenye stage za hapa kwenye Kermesse, Fiesta Uvira ya Kermesse, na wewe umepokeaje kuperform kwenu kwa siku ya leo?
Kwanza tunasema kwanza tunafurahi kwa siku ya leo na ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kama kitakuwa hivi, kwa sababu kwanza tulifanya mazoezi, hatukuwa tunawaza kama tutafanya kitu kama vile na hiki, ila tunaona performance ya leo vraiment inatupatia nguvu ya kusema kuwa Bado tunaweza.
Na ni kitu gani ambacho ulikichukia kwenye stage kipindi ambapo ulikuwa una perform?
Nawaza hakuna kitu kinichukia, ila nilifurahi kabisa.
Umefurahi?
Yeah.
Hebu nakumbuka msemo mmoja ambao uliwahi kusema ukiwa stage siku ya leo.
Yeah.
Hebu tupe huo msemo.
Mimi niko nawaambia kama hakuna mwenye atakamata mabadiliko yenye tulikuwa tuko na hii mwingine yetu. Na sipende mtu wa kunoro aoe mtu wa kuside. Maana yake ndio kitu kenye mimi niko na katara.
Kumbe jamaa alikuwa yeye jamani. Mimi nikadhania kwamba alikuwa ni mzee mmoja hivi. Jamaa bana, unaweza sana mzee.
Asante ndugu yangu.
Na una lipi la kuwaambia watazamaji wetu kwa muda huu?
Ya kwanza natoa kwanza shukrani kwanza kwa watu ambao walikuja kutuona leo, na nikisema donke wakuwe na hiyo moyo, donke wasikatike tamaa wala wasivunjike moyo, na naamini kuwa kupitia sisi naamini watafurahi sana na wataelimika kutokea sisi. Yaani vitu vitakuwa viko sawa, kila kitu kitakuwa ni sawa kabisa.
Hebu tupe ahadi moja ambayo tutakaa tutaisahau kwa ajili yako.
Ya ahadi ambayo nitapana ni kusema mimi nitafia nchi yangu, na katika sanaa ya nyumbani nataka kila mtu atanikubali tu.
I say, unasikia mtazamaji? Hilo ni lake huyu Mchina ambaye ni Mchina Mwafrika. Na tukutane katika matukio mengine. Hii ilikuwa ni AC Company ambayo iliweza kuja kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mazuri sana hapa. Na ukumbuke kwamba mimi ni Faraja Masara Le Prince, na nyuma ya kamera alikuwepo Moses Lion, King of the Jungle, ambaye aliweza kufanikisha kitu hiki kukufikia hapo ulipo. Tukutane Alhamisi ijayo kwa tukio lingine kama na hili. Alamsiki.